Na hii ziara ya siku 3 ya nchini Marekani ya Rais William Ruto baada ya kurejea nchini. Nitakuwa namhusisha ama naendelea kumhusisha John Swaka studioni ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na ni mwanasheria vile vile, na pia nitakuwa namhusisha Felix Kavai ambaye ni mwanadiplomasia na ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni kwenye awamu ya pili. Nafikiri nimpatie fursa Felix aweze kuzungumzia masuala ambayo umeyagusia, uwajibikaji na pia masuala ambayo huenda Kenya na hata mataifa ya Afrika Mashariki yakaweza kupata manufaa kutokana na ushirikiano huu ambao umeweza kutangazwa katika masuala ya kuboresha huduma za polisi, masuala ya kupigana na magenge ya kigaidi.
Asante.
Ningependa kusema hivi, Kenya kuweza kupewa nafasi ya kuongoza Afrika na East Africa in particular ni nafasi kuu sana, kwa sababu tunaona Amerika ambayo ni superpower imeweza kuongeza ile mkato wa pesa ambayo itasaidia kufinance the police operations kwa kupigana na vita dhidi ya ugaidi, nearly $7 million. Hiyo ni pesa ambayo itasaidia kuempower police, kuwapatia mazingira bora ya kuweza kupigania na ku keep peace in East Africa. So ni nafasi murwa sana kwa nchi hii na pia is a big win kwa polisi wa Kenya na East Africa Mashariki, kwa sababu hii pesa ni muhimu sana ambayo walikuwa wanahitaji kwa njia kubwa ili kuendeleza kueneza amani East Africa ambayo imekuwa victim ya insecurity kutokana na watu kama magaidi kama Al-Shabaab na ISIS. So hii ni nafasi kubwa sana kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Tuwe na wasiwasi na swala la uwajibikaji kama alivyoibua wakili, ama tutarajie kwamba watakaopokea fedha hizi watakuwa wanazitumia kwa yale malengo?
Kwa muda mrefu kumekosa kuwa na uwajibikaji wa kutumia fedha kama hizi, na ile ningeweza kuomba nchi ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais na mataifa ya East Africa Mashariki ile ambayo ita benefit kutoka kwa hii pesa waweze kuweka the best management team ya fedha hizi na waweze kuwa wana update each nation that is benefiting kulingana na kuspend kwa pesa hii. Pengine wanaweza organize kikao, wana update the president pengine quarterly or maybe biannually or annually on how hizi pesa ambazo zimepewa zinatumika. Na hii pia itasaidia kuongeza trust kwa wale ambao wanatufinance kama Amerika, ili baadaye waweze kuongezea hiyo mgao ikuwe kwa kiwango kikubwa ili kuwezesha kukumbana na haya mambo ambayo yanahusika na insecurity.
Swala lingine ambalo tumeliona likitokana na mkataba huu ni ama mazuri yaliyokuja na ziara hii ni mkataba kati ya mamlaka ya Kenya na kampuni ya kibinafsi nchini Marekani, nafikiri LLC, kuhusiana na kuendeleza ile barabara ya expressway ambayo imebandikwa jina Usahihi Expressway ambayo itakuwa inafika hadi katika jimbo na mji wa Mombasa. Huu ni mkataba wa kati ya mamlaka ya Kenya na nafikiri kampuni ya kibinafsi. Tofauti ya mkataba ambao tumeuona kati ya Kenya na makampuni ya kibinafsi na labda Kenya na serikali itakuwa ni upi katika masuala ya manufaa na pia labda kwa urahisi kwa utekelezaji wake?
Asante sana. Kampuni ya kibinafsi inajihusisha kibiashara na iko na benefits zake. Kampuni hii kuna yale mambo ambayo inapaswa kufanya na kuna mambo ambayo Kenya inapaswa kuifanyia, na kampuni kama ya kibinafsi haibadiliki hata wakati administration ama uongozi unabadilika. Hata leo hii ikiwa serikali hii haitaendelea, labda serikali nyingine, bado ule mkataba upo, kwa maana ni mkataba wa kibiashara na hauna mizizi kwenye ulingo wa kisiasa ama katika uongozi uliopo wakati huo. Na unapoona jinsi ambavyo Wachina walipofanya hii Nairobi Expressway, ni jambo kama hilo. Unapata kwamba ikiwa ikiwa mkataba huu utaendelea mbele, ile kampuni na KeNHA watapaswa kufanya wajibu wao katika ule mkataba. Kisha wakati kazi hii inaanza ya ujenzi wa barabara hiyo ambayo inaita Usahihi Express, hakutakuwa na changamoto ya kisiasa ama ubadilishaji wa uongozi. Hao wataendelea tu hadi lile lengo litimizwe. Na kwa hivyo ikiwa yote yatatimizwa kulingana na huo mkataba, naona ni kitu ambacho kidogo kitawanufaisha Wakenya haswa, kwa maana tayari tumeona the benefits ya Nairobi Express japo kuwa ni kidogo. Ikiwa itaweza kuwa extended hadi Mombasa, basi wakati mwingi utaokolewa, vitu vingi vitafanyika kama upungufu wa maajali, kwa maana sasa hivi wakati tuko na hizi wakati tunakosa dual carriage na unapata kwamba kuna sehemu magari zinapishana ama zinaovertakeana ama mambo kama yanafanyika, unapata na black spots mingi katikati ya Nairobi na Mombasa na mambo yanafanyika mengi. Maombi yetu kwa serikali hii ni kwamba isisimamie Mombasa pekee. Ikiwa tunaweza kupata Nairobi Expressway itoke Mombasa hadi Busia pale ama Malaba pale kwenye bodi ya kuingia Uganda, hata usafiri wa bidhaa kutoka kwenye port utarahisishwa na utafanywa katika hali ya kuokoa wakati na benefits zitarudi tena kwenye economy ya Kenya.
Naam, asante. Felix, maoni yako ni yapi kuhusiana na tofauti ya mkataba huo unawekwa kati kwa mfano ya mamlaka ya Kenya na kampuni za kibinafsi na serikali na baina ya serikali na serikali? Tukiangalia katika ziara hii na mkataba ambao tumeutaja ambao unapanga kuweza kurefusha ile barabara ya expressway kufika hadi kwenye jiji la Mombasa.
Maoni yangu ni kuwa kwanza ni nafasi nzuri sana ya uongozi wa Mheshimiwa Rais kuwa serikali ya kwanza kuweza kuweka hiyo barabara ya usahihi ama express highway kutoka Nairobi hadi Mombasa. Kwa sasa ukitazama kumekuwa na shida mingi sana ya hiyo barabara ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi ama kutoka Nairobi kwenda Mombasa, maana ni barabara ilifaa ipanuliwe kitambo sana, lakini ile uongozi imekuwa haijakuwa ikitilia hiyo mkazo kando na kuweka hiyo SGR. So nafikiria itakuwa jambo kuu kuweka hiyo barabara ili iwezeshe usafirishaji wa wananchi na wageni, na hiyo pia itaweza kusaidia kuimarisha economy ya nchi hii, kwa maana factory investors wengi wataweza kuenda mahali kama Mombasa waweze kufungua their industries there, na watu Mombasa watafaidika kwa njia kubwa sana, na in the long run ni taifa ambayo taifa yetu itakuwa imeimarika ki-economy. Ningependa kuweza kutoa maoni yangu kulingana na hiyo fedha za hiyo mradi. Tumeona SGR ambayo ilitengenezwa wakati wa Mheshimiwa Uhuru. Hiyo SGR kumekuwa na malalamiko, ilitumika pesa ambayo ilitumika ilikuwa mingi zaidi kuliko vile ilifaa kutumika. Tunaambiwa kuwa SGR hiyo ya SGR ya Tanzania ni electric ambayo ilifaa kutumia pesa mingi, lakini yetu si electric, ilitumia pesa mingi zaidi, kumaanisha hakukuwa na uwajibikaji wa pesa hapo. Kuna watu ama makatela ambao walifaidika kwa njia kubwa. Kwa hivyo ningependa kumsihi Mheshimiwa Rais hata wakati anaanzisha mradi huo aweze kuhakikisha kuwa hiyo pesa ambayo itatumika inatumika kwa njia iliyo sahihi na iliyo wazi, na itaweza kusaidia kibiashara ambapo private investors wataweza kufaidika na hata wananchi pia kutoka hizi city mbili Nairobi na Mombasa, na kutoka city zingine wataweza kufaidika kwa njia kubwa.
Naam, kunakuwa na wasiwasi katika kuwa urafiki huu wa kuendeleza barabara ambayo nafikiri tulikuwa tumeingia kwenye mkataba wa ujenzi wake na taifa la China na pia pamoja na ile reli ya SGR. Hili ni swala ambalo ni wasiwasi tu wa wananchi ama labda pia ni lugha fulani ambayo tuseme katika masuala ya nchi kwa nchi kimataifa na kidiplomasia linaweza kuleta utofauti katika masuala ya urafiki kati ya mataifa mawili ambayo tayari yalikuwa yameanza mradi sawia na huu.
Ya, ni sharti kabisa kwamba nchi kama China waelewe kwamba Kenya ni nchi huru na katika ile sovereignty yetu ambayo katiba imetupatia, Wakenya wana haki ya kufanya biashara na nchi yoyote, wana haki ya kushikana ama ya kupartner na nchi yoyote. Sisi sifikiri nchi ya Kenya japokuwa ilikuwa inaonyesha hali ya kuegemea kidogo upande wa China, sasa hivi nasema China, America, iwe ni Russia, iwe ni Korea, North Korea, iwe ni Iran, sisi ni taifa ambalo litafanya kazi na nchi yoyote ile, mradi Mkenya apate kufaidika. Yale mambo ambayo tunafuatilia ni je, Mkenya kawaida atafaidikaje katika mambo haya yote? Lakini hatuingililii sera ama siasa za nchi hii. Ikiwa nchi hizi zitakuwa na differences katikati yao wenyewe, sisi tunasema kwamba nchi kama Kenya sisi hatujitoze kwenye ulingo huu wa kisiasa, bali tunaangalia strategically ni nani ambaye atasaidia Kenya hii kusonga mbele.
Manufaa.
So ikiwa upande wa infrastructure, labda miundo msingi kama barabara, nchi ya China itaweza, basi tutasema China tusaidie katika mradi huu. Ikiwa ikifika mahali nchi ya Amerika inasema kutokea hapa tunaweza endelea hadi mahali fulani, basi tutasema tumakaribisha, tuungane mikono, basi tumalizie hapo. Na ikiwa Iran itakuja iseme tuna silaha fulani ambazo tungependa tuwape, iwe ni vifaru na nini, tutachukua. So yale ambayo tunasema sisi tuko non-aligned, hatuko upande mrengo huu ama mrengo ule, tunatazamia ni wapi ambapo Mkenya wa kawaida atapata kunufaika.
Felix, maoni yako ni yapi katika hilo?
Nakubaliana na mwenzangu hapa. Kenya ni taifa huru, na kwa sababu tuko taifa huru tuna ile right ya kuangalia who are our best friends wa kupartner nao. Tuna right ya kupartner na the West, tuko na right pia kupartner na the East. Mahali popote pale cha mradi ama mradi cha muhimu tuangalie kuwa Kenya ina benefit kivipi. Ikiwa tutapata loan kutoka kwa mataifa ambayo kama Amerika, loan ambayo ina interest ya chini, sioni kama kuna jambo lolote ambalo litatuzuia sisi kama taifa kuweza kupatana nao, kwa sababu cha maana ni kujenga taifa, na taifa inajengwa kupitia miradi kama hii infrastructure, empowerment na other serious corporations ambazo zinaweza kunufaisha nchi. Kwa hivyo tuko huru, na ningependa kukubaliana na Mheshimiwa Rais. Nakumbuka akiulizwa swali na one of the journalists, na Mheshimiwa Rais aliulizwa vizuri sana, Mheshimiwa Rais, unaangalia West ama East? Akasema sisi tunaangalia forward. Kwa hivyo sisi tunaangalia forward, tunaangalia mbele. Yeyote yule atakayekuja na proposal mzuri ambayo itatusaidia kama nchi, basi hiyo ndio rafiki yetu.
Swala la mkataba wa AGOA kuweza kupata nafasi ya kuongezwa muda, nafikiri ni swala ambalo lina manufaa kwa sio bara la Kenya peke yake, lakini pia bara zima la Afrika, na ndiposa baadhi ya watu wanahisi kwamba ziara hii inakuwa na manufaa kwa sio Kenya tu, lakini Afrika pia kwa jumla. Unaweza kuzungumzia vipi kwa ufupi, alafu tumalize?
Swala la kwamba duty free. Yeah, ni sharti tufahamu ya kwamba wakati kuna vikwazo vya kufanya biashara kati ya manchi, especially nchi ambazo ziko kwa bara moja, continent moja, unapata kwamba tunajifungia sisi wenyewe kwa wenyewe. Vile vitu ambavyo tungetoa nchi hii to export kwenye nchi fulani, iwe ni West Africa, na wavichukue bila kuweka vikwazo vingi, unapata kwamba vitu hivi haviwezi vikachukuliwa bila hivyo vikwazo. So unapata kwamba nchi ama bara la Afrika tunasongamana kabisa hivi kwamba we are unable to move economically, kwa maana kuna hizo vikwazo tumewekeana ama tumeweka. Lakini ikiwa vitainuliwa ama vitolewe, nchi bara la nchi bara la Afrika liweze kutrade a market itself.
Na mabara mengine.
Unapoona jinsi bara Europa limefanya, unapata kwamba ikiwa uko nchi fulani ya Europe hauhitaji visa ya kuenda kwenye nchi nyingine. So unapata kwamba utendakazi na kufanya biashara umekuwa urahisi sana, na katika hali hiyo uchumi wa nchi umenawiri. Na hapa Kenya na haswa bara la Afrika tunahitaji mambo kama hayo hivi kwamba ikiwa nchi ya Kenya na haswa bara la Afrika litaweza kunawiri na tutoke kwenye developing countries tuanze kuegemea ama kufika kwenye ule ulingo wa developed countries, first world countries, itabidi hizi vikwazo viinuliwe, vitolewe hivi kwamba we're able to trade among ourselves in a manner that does not bring any restriction. Hapo nchi zetu zitainuka, bara la Afrika litaweza kufanya biashara na bara zingine, bara la Afrika pia litaweza kuinuka.
Naam. Felix, kwa kumalizia masuala ya kibiashara ambayo huenda yakanufaisha pia mataifa ya upande wa Sub-Africa na Afrika ambayo yanahusika katika mkataba huu wa AGOA katika masuala ya kibiashara na kuweza kupata na kuuza bidhaa kwa urahisi kwenye mataifa ya nje.
Yani nafasi nzuri kwa nchi za Afrika kwa sababu kurenew AGOA ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuomba ikaweza kuwa renewed na waongeze nafasi za Afrika kuweza kutrade na international community. Mimi naona hiyo ni njia mzuri sana kwa mataifa ya Afrika, maana kuna bidhaa mingi ambayo inatoka Afrika ambayo haijaweza kuweza kufikia soko la kimataifa vizuri. Ukiangalia kama tuseme hapa Kenya kuna bidhaa kama tobacco ambayo inatengeneza sigara, cigars inapandwa mahali kama huko Meru, mahali kama huko Bungoma, lakini haijapata soko mzuri. Kwa hivyo kama AGOA inaweza kupatiana nafasi ya products kama hizi kuweza kuingia kwa markets kama Europe na America na nchi zingine, itasaidia sana kwa njia kubwa, na hiyo itawezesha hata Wakenya kunufaika kibiashara.
Nafikiri pia Waafrika kwa jumla ambao wanakuza bidhaa sawia na hizo na pia na rasilimali nyingi tu ambazo zinapatikana barani Afrika ambazo ni za muhimu hata.